Ni kuwa mchakato wa utekelezwaji wa mtaala mpya wa CBC ukitarajiwa kushika kasi katika miezi hivi karibuni. Maswali yanaendelea kuibuliwa kuhusu utayari wa shule za msingi na sekondari kukumbatia mtaala huo. Maafisa katika Wizara ya Elimu huenda wakajikuta mbioni kuhakikisha kuwa shule hizi zina miundo misingi toshelezi kufanikisha mageuzi ili kuzuia kizaazaa katika utekelezwaji wa mtaala huo mpya, kama anavyotuarifu David Muthoka.
Quality for effective implementation of CBC.
Mtihani wa utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu wa CBC unatarajiwa kubisha hodi katika miezi ijayo kwa maafisa wa Wizara ya Elimu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua ripoti ya utekelezaji wa mtaala huo hiyo jana. Maafisa hao wakiwa mbioni kuhakikisha shule zimejiandaa kumudu mageuzi katika mtaala wa masomo nchini, haswa mnamo mwaka 2023 wakati shule za sekondari zitakapokuwa zikipokea wanafunzi mara mbili kutoka darasa la 8 na gredi ya 6 kwa pamoja. Hii kulingana na Wizara ya Elimu itachangia ongezeko la asilimia 27 ya wanafunzi katika shule za upili kutoka milioni 4 hadi milioni 6. Hofu imetanda kuhusu iwapo shule 10,359 za sekondari zilizopo nchini zitaweza kumudu idadi hiyo, wakati tayari baadhi ya shule hizo zina idadi kubwa mno ya wanafunzi. Ripoti ya utekelezaji wa CBC hata hivyo inapendekeza kubuniwa kwa miundo misingi mipya ikiwemo madarasa katika shule za sekondari zilizo na nafasi ya ongezeko la miundo misingi, kubuniwa kwa miundo misingi hiyo hiyo katika shule za misingi zilizo na nafasi ili kuzindua shule mpya za sekondari katika shule hizo, pamoja na kuunganishwa kwa baadhi ya shule za msingi zilizo na idadi chache ya wanafunzi, kuacha nafasi ya baadhi ya shule za msingi kugeuzwa kuwa shule za sekondari.
These recommendations would be implemented. So the task force took it upon themselves to envisage what will be happening for every recommendation, and they have come out with an implementation matrix that entails the various activities related to the recommendations, the indicators, the performance indicators, and the accountable officers.
Ripoti hiyo vile vile inapendekeza shule kuainishwa kulingana na vitengo maalum katika mtaala wa CBC, ikiwemo shule zinazotoa mafunzo kwa wanafunzi wa chekechea pekee, shule zinazotoa mafunzo kwa wanafunzi wa chekechea na wale walio katika gredi ya kwanza hadi ya tatu, shule zinazotoa mafunzo kwa wanafunzi wa chekechea hadi gredi ya sita, shule zinazotoa mafunzo kwa wanafunzi wa msingi na sekondari ya gredi 7 hadi 9, shule za sekondari ya gredi 7 hadi 9 pekee, haswa zile za kibinafsi, shule za sekondari kutoka gredi ya 7 hadi ile ya 12, shule za sekondari kutoka gredi ya 10 hadi 12 pekee, pamoja na shule zinazotoa mafunzo kwa wanafunzi wa chekechea hadi gredi ya 12.
Given that the challenges of our times calls us to respond using our education system, we can only succeed through designing and implementing a fit-for-purpose education system.
Haya yanajiri huku kundi la kwanza la wanafunzi katika mtaala wa CBC likitarajiwa kujiunga na chuo kikuu mnamo mwaka 2029. David Muthoka, TV47, Nairobi.